Usiwahi nyosha kidole chako kwa mpako wa mafuta wa Mungu.
Ndio.
Tunaishi katika enzi na siku ambazo watu wanaongea kiholela holela, hawajaweka mipaka kwa ndimi zao.
Ndio. Ndio.
Watu hawaogopi mafuta matakatifu ya Mungu.
Yes.
Watu hata hawaogopi nguvu za Bwana.
Ndio.
Hawaogopi Yesu Kristo ambaye anaaminiwa.
Ndio.
Watu hawaogopi madhabahu iliyo takatifu.
Ndio.
Watu hawaogopi nguvu za Roho Mtakatifu.
Yes.
Hawaogopi Mungu mwenye ibada.
Yes.
Watu wanaongea vile wanataka kuongea.
Yes.
Hawataki kujua vile huyo mtumishi aliitwa.
Yes.
Hawataki kuheshimu utumishi wa Mungu ndani yake.
Yes.
Hawataki kuheshimu mwito wa Mungu ndani ya watumishi.
Ndio.
Lakini nimekuja kukugawia hekima ya Gamalieli.
Ndio.
Aliambia hao viongozi ya kwamba ile kazi kupitia nguvu za Bwana, kama ni Yesu ambaye aliyekufa na amefufuka, kama ni yeye wanahubiri, kama hiyo kazi wanafanya ni Mungu alianzia, kama sio binadamu.
Aje. Ndio. Ndio. Yes. Yes.